Vitamini ya asubuhi.
Mada ya kwanza ambayo tumejiandaa nayo, tumejiandaa na mada mbili.
Ndio.
Mada ya kwanza ni kwa nini watu wanapata na harufu mbaya kinywani hata kama anapiga mswaki, si ndio?
Okay.
Mada ya pili ni tabia hatarishi za afya ya kinywa na meno.
Sawa, tuanze na ya kwanza.
Tunavyoongelea issue ya kutokwa na harufu mbaya kinywani, hii kitu inatesa watu wengi sana. Haichagui kwamba huyu ni mtoto au mzee au kijana, lakini mtu yote anapata changamoto hiyo, na pia inampelekea mpaka mtu anakuwa anaongea bila amani. Sababu kubwa inayosababisha kutokwa na harufu mbaya mdomoni, niende moja kwa moja kwenye pointi. Sababu kubwa ya kwanza ni kutopiga mswaki vizuri. Kwa tunapoongelea swala la kutopiga mswaki vizuri, ili upige mswaki vizuri, at least uanzie kutumia dakika 3 mpaka 5. Tumefikia kila jino, hakikisha unakuwa umelifikia. Kwa hivyo basi watu wengi huwa tunapiga mswaki ile kwa haraka haraka. Pia tunashauri kupiga mswaki mara mbili kwa siku, ambayo ni asubuhi mtu anavyoamka, si ndio? Apige mswaki vizuri. Na pia na usiku anapotaka kulala apige mswaki vizuri. Lakini katika kupiga mswaki huko inabidi atumie dawa yenye madini yenye fluoride ambayo inaweza kusaidia kulinda meno yake pamoja na kuweka kinywa salama. Na pia anapokuwa anapiga mswaki sasa, ile ni dawa ya meno. Lakini watu wengi wanapokuwa wanapiga mswaki, ile dawa kwa sababu ipo kwa ajili ya kulinda meno na kufanya upate harufu nzuri mdomoni, watu wengi wanapiga mswaki na pia wanaweka maji mdomoni, wanaiosha ile dawa. Yaani ni sawa tumekupa dawa kwa mfano Panado kwamba hii tumia itakusaidia kwa maumivu, then umeisukutua mdomoni umeitema. Ndio kinachotokea kwa watu wengi kwenye upande wa dawa za meno zenye madini ya fluoride. Kwa hiyo kutopiga mswaki ndio sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha mtu kupata magonjwa ya harufu mbaya mdomoni. Kitu cha pili ni magonjwa ya fizi. Pia kwa kitaalamu inaitwa periodontal disease. Haya magonjwa ya fizi ndio ile unakuta mtu anasema mimi ninapiga mswaki lakini bado najisikia harufu mbaya mdomoni. Moja kwa moja huyu mtu anaweza kawa pia na magonjwa ya fizi. Unakuta mtu magonjwa ya fizi huwa yapo kama hivi, mtu anapiga mswaki kidogo tu zile fizi zinaanza kutoa damu, si ndio? Nadhani watu wengi sana inawatokea hii kitu. Kwa hiyo anapiga mswaki vizuri, lakini kama ana magonjwa ya fizi moja kwa moja hata akipiga mswaki kama hajatibiwa yale magonjwa ya fizi yanaweza kusababisha akapata huo ugonjwa wa harufu mbaya mdomoni. Kitu cha tatu ni meno yaliyotoboka, si ndio? Nadhani ukifuatilia kitaalamu zaidi, meno yaliyotoboka ni meno ambayo yanatunza chakula, mabaki ya chakula mdomoni, si ndio?